Mchungaji Msigwa tumempokea Chama cha Mapinduzi. Lakini kabla hapo, na Msigwa alikuwa mjumbe wa kamati kuu, kigogo mzito, mbunge kwa miaka 10, mwenyekiti wa kanda miaka awamu 2, lakini kaja Chama cha Mapinduzi. Na naomba niazime maneno ya Msigwa. Alisema nimejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu chama chetu, chama cha Chadema, kimekosa mvuto na mwelekeo. Hayo sio maneno yangu, nimeazima kwa mchungaji Msigwa. Lakini kabla hapo mwezi mmoja tulimpokea aliyekuwa mbunge wa viti maalum Chadema, Upendo Pendeza, yupo hapo, huyo hapo mnamwona anapendeza na Chama cha Mapinduzi. Na huyu sasa kuanzia kesho bandika bandua yeye na Msigwa kwenye majukwaa kuwaeleza kwa nini wamehama Chadema. CCM oye! Na bado tutapiga tena mochwari, tutaleta watu wengine, tutapiga tena bomu huko. Kaeni mkao wa kula, tuna wapo wengi watakuja Chama cha Mapinduzi. Na hata hapa nimeambiwa kuna diwani mstaafu wa Chadema naye amenifuata, anataka apokelewe leo. CCM oye! Asubiri kidogo tutamuita. Yupo eh? CCM oye! Kwa hiyo tunao kila sababu ya kuwaomba wananchi watuamini. Wenzetu hawa hawaaminiki. Hawa walisema kwamba tunampongeza Samia, ni mama mwanademokrasia, ameiweka nchi vizuri. Lakini siku ya baada ya kuwaruhusu na mikutano na maandamano, hao hao wanaanza matusi. Hivi leo ni kuwauliza wana Dar es Salaam, yale maandamano yamewasaidia nini?
Wewe unataka kuiba simu za watu.
Maandamano yale Chadema yamewasaidia nini wananchi wa Tanzania? Alafu unaandamana, alafu unasema hali ya maisha ngumu. Kutembea bila kazi, maandamano si uzurulaji kama uzurulaji mwingine? Yaani wewe unazurura alafu unasema hali mbaya maisha. Na niwaombe wana Dar es Salaam, siku nyingine wakileta maandamano msijitokeze, kwa sababu wengine mule wameshauriwa wafanye mazoezi, watembee tembee. Kwa hiyo msiingie kwenye maelekezo ya madaktari ya watu fulani. CCM oye! Kuna watu wameambiwa tembeeni tembeeni, fanya mazoezi. Sasa wenzetu wakaja na swala la maandamano ambayo hayana tija. Ukiwauliza leo wavae tathmini maandamano yamewasaidia nini? Hamna kitu chochote zaidi ya kuwapotezea wananchi muda wa kufanya kazi. Lakini lingine wanakuambia katiba mpya. Katiba mpya sio kama ugali, unaweka unga na maji unasonga haraka haraka itoke katiba mpya. Katiba mpya ni mchakato. Katiba mpya, katiba ni jambo kubwa, linahusisha wadau mbalimbali na wananchi wa Tanzania. Lakini wao wanataka katiba itengenezwe kama document kesho itoke. Haiwezekani. Waliulizwa tuanze na katiba hii tufanye marekebisho, au tuchukue ile rasimu ya Warioba, au tuanze kimya. Kwa hiyo CCM haijakataa kuhusu katiba, ni namna tutakavyowashirikisha wadau na wananchi kupata hiyo katiba. CCM oye! Kwa hiyo kuna kila sababu za Watanzania kupima chama chenye dhamana ambacho kiliaminiwa na kimetekeleza na chama kisicho na wajibu kwa wananchi. Ndio maana wale hawana wajibu, ajenda maandamano wapi na wapi, kwa sababu ni chama kisicho na wajibu kwa wananchi.